Bwana, Waswahili wanasema kwamba mtu chake na chako ni chako, hata kama ni kidogo sana. Na wengi huwa wanaenda mbali sana wakisema hata uwe mweusi vipi, lakini kama sura hiyo ni ya kwako, basi ni ya kwako tu, huwezi kujibadilisha. Ni sawasawa na Mjaluo. Wajaluo bwana huwa wanahangaika, lakini asili yao ni ile ile tu, ni weusi. Na ukishajitaja wewe ni Mjaluo afu ukawa mweupe, jamii itakushangaa. Basi hii inajidhihirisha katika familia ambayo inaandamwa na vimbwanga vingi sana. Ni familia ya Diamond Platnumz ambao haiishi vijimambo. Hivi kati pia tumeweza kushuhudia familia hii hapo ikiweza kusherehekea birthday za watoto wao, yani D Dylan pamoja na Tiffah Dangote. Hasa imeweza kuanza trend ya birthday ya Tiffah, lakini baadaye kuweza kuingia birthday ya D Dylan ambayo imemalizika hivi karibuni, lakini bado kuna zile ukoko ukoko ambao uko chini chini. Waliweza kufanya birthday na walikutana, ni maana wazazi wote Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz wakaweza kuarrange vitu vyote na vikakaa fresh, na mwisho wa siku kama unavyoweza kujionea hapo ni kwamba waliweza kufanya party ya kutosha, akiwepo Harmonize, akiwepo Lava Lava, akiwepo na watu wengine ambao wanashiriki ndani ya WCB. Ila Diamond Platnumz ndiye alikuwa ni mlishaji mkuu wa keki hii hapo, akiwa amemshika mwanae mkono huku akiwa anawalisha kina Harmonize na kina Lava Lava. Na iliweza kupendeza kiasi fulani na ilionyesha upendo mkubwa sana, watu wakaweza kutoa komenti zao wakiwa wanampongeza Diamond kwa ushirikiano aliweza kutoa kwa mzazi mwenzake, lakini pia na upendo ambao uliweza kuonekana katika familia hii hapo. Licha ya maneno ambayo alikuwa yapo kwa chini akisema kwamba pengine Diamond hawezi kushiriki kwenye birthday, lakini kutokana na mrundikano wa birthday za watoto wake wote zikiwa zinafuatana, wakawa nahisi pengine haitoweza kufanyika, lakini ni kwamba birthday imeweza kufanyika na wameweza kushiriki wote, na Diamond ameweza kuonyesha upendo wa dhati, yani mapenzi moto moto. Lakini kitu kingine ni kwamba baada ya hapo D Dylan aliweza kwenda katika kituo cha watoto yatima ambacho kinawalea watoto, na unajua kwamba yeye pia ni mtoto, lakini ni kwamba ni control ya wazazi wake, yani mzazi wake Hamisa Mobetto anaweza kucontrol kitu kama hichi hapo, kuweza kumpeleka mwanae katika kituo hichi hapo cha watoto yatima ambacho waliweza kushirikiana, kinaenda kwa jina la Almadina, ambacho waliweza kukaa na familia na watoto, yani kwa ujumla familia ya kituo hichi hapo waliweza kukaa pamoja wakaweza kusherehekea, na kitu ambacho kilionekana ni kwamba Diamond Kalanga ndio ilikuwa zawadi kuu, yani zawadi special katika kituo hichi hapo. Sasa inasemekana kwa chini kwamba pengine Diamond anaweza kudhamini issue hii hapo ya kuweza kupeleka zawadi za hapo kwa katika kituo hichi hapo ambacho kinawalea watoto yatima, kuweza kumsapoti mwanae, lakini pia kumsapoti Hamisa Mobetto kwa kasi pamoja na upendo uliopo kati yao. Ukikumbuka ni kwamba Zari the Boss Lady sasa hivi hayupo Tanzania, yupo SA. Hapa kati alikuja Uganda na kuweza kupokelewa kwa shangwe, akaweza kufanya mahojiano, na katika mahojiano haya hapo aliweza kutuma salamu akiwa anampongeza D Dylan akisema kwamba Mama Z au Mami Z, ya Mama Z loves you. Unaona ni kwamba Zari au Mama Z anakupenda, ndo alichokuwa anakimaanisha pale kwamba Mama Z anakupenda, na akaweza kuelezea kwamba yote haya yanayotokea ni kwamba yametokea, ni kwamba wewe umeyakuta na huna jinsi ya kuweza kuyafanya kwa sababu wewe umezaliwa na ukayakuta. Basi hizi social networks nini zinaendelea kuweza kuongea vitu vingi kuhusiana na mambo ambayo yanaweza kuendelea, lakini ni kwamba Zari the Boss Lady anampenda Dylan kama watoto wake wote. Yani ni kitu ambacho kinaendelea kuwepo na kimeweza kumake headline katika wiki hii hapa. Wameweza kuzungumza mambo mengi, ni mambo mengi ambayo yanazungumzwa, lakini tendency iliyopo ni kwamba birthday ya D Dylan imekuwa ni mfano wa kuigwa, imekuwa ni big story, imekuwa ni kitu ambacho kinazungumziwa sana, na mpaka sasa hivi hapa ni kwamba watu wanashangwa kwenye mitandao ya kijamii.
Kuzungumzia lile tukio la Diamond kuweza kushiriki na familia yake ndogo, yani familia ya mama mdogo. Unajua yani kwamba Diamond ana wake wawili sasa hivi, kama ikitokea akaoa, sio kwamba wameoana, sio kwamba wamefunga ndoa wala nini, lakini ni wake zake kwa sababu tayari ameshazaa nao. Si wake halali, lakini ni wake zake kwa sababu tayari ana watoto na ana rebo, ameshaweka rebo kwa wao wanawake. Namzungumzia Mama Dylan pamoja na Mama Tiffah. Unaona vitu kama hivyo hapo, yani Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady, ni kwamba ni wake pendekezo wa Diamond Platnumz. Wanawake pendekezwa wa Diamond Platnumz ni kitu ambacho kinaendelea kutrend right now, na tutaweza kuendelea kukupa update zote ambazo zimeweza kuendelea. Kilichokuwa kinazungumziwa leo ni kuhusiana na upendo wa dhati alionao Diamond Platnumz katika familia yake. Kumbuka kwamba amemnunulia pia nyumba Dylan, ameweza kuonyesha upendo pia, watu walireact tofauti. Japokuwa kuna maneno ya chini mamake na Diamond ni kwamba hakubali, yani bado hajawa na ule upendo wa dhati kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Na ikumbuke kwamba pia Mama Diamond aliwahi kumpa kichapo kikali Hamisa Mobetto, alimpiga, sababu hazikuweza kujulikana sahihi za kuweza kumpiga Hamisa Mobetto, lakini ziliendelea stori, zikasemekana maneno mengi yakaweza kuzungumzwa, vitu vingi vikasemekana, na hiyo ndio imeweza kufikia kwa siku ya leo. Ni upendo wa dhati alionao Diamond Platnumz juu ya familia yake ndogo, yani familia ya Hamisa Mobetto, kati baina yake na mwanae D Dylan, yani anampenda mwanae kiasi chake. Aliweza kuzungumza kwamba akue, alifunguka, aliweza kuandika maneno kwamba mwanangu, kuwa uweze kuwa mwanamuziki kama mimi, maskini mwenzangu, anamwita hiyo majina haya hapo. Romy Jons pia naye akaingia kwenye ukurasa wa Instagram akaandika maskini mwenzetu, maneno mengi yaliweza kuvuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kuweza kuvuma. Endelea kubaki na Dibash TV na tutakujuza mengi ambayo yanaendelea kutrend, kwa sababu hapa ni Home of Headlines.